Stima Simba Ulanga kwa Awadhi Salum. Nasor Adil Doe kwa Awadhi Salum Juma. Awadhi kama sio yule vile.
Nafasi nzuri, mkwaju mkali kweli kweli, na Klaus Kindoki amesimama katika eneo zuri.
Awadhi Juma eka mpira moja ndani huko.
Mayanja, Awadhi Salum. Awadhi Salum Mtikila, nafasi nzuri, anamwekea Kasim Mdoe. Mdoe bado anapambana, Mtikila. Awadh Bambo, bonge la goli linafungwa hapa, bonge la goli linafungwa hapa na Awadhi Salum Juma. Aishi Salum Manula akiwa amezubaa, akiwa hajui nini cha kufanya. Awadhi anamfyekelea mbali katika eneo ambalo usingeweza kutegemea. Mashabiki wachache, wengine ni Wayanga hao dhahiri, wanashangilia kile ambacho kimetokea. Bao la kwanza kwa Afrika leo ni goli ambalo usingeweza kutegemea kama ambavyo mimi sikutegemea.
Kasim Mdoe akiwa anajigonga gonga, Saidi Mtikila alimtengea Awadh Juma Mafyoso, kijana ambaye amekulia katika shule ya Makongo, anaachia fataki ambayo linamshinda Tanzania 1.
Awadhi Salum Juma. Mnahangaika ndanda kati kiungo huyu hapa yupo kiungo hatari.
Konde Boy.
Konde Boy. Kuna watu wanafikiri mtu akiwa Makonde basi ni Mtwara.
Amna, mimi kuna Masasi, kuna Newala, Newala, mimi mtu wa Newala.
Kumbe kuna Masasi, kuna Ruangwa, kuna Newala. Newala kwa kina Konde Boy.
Konde Boy kwao Newala, Newala ni wilaya. Alafu ule Konde Boy ile kwao kunaitwa Chitoholi, ni kijijini, yani wilaya ya Newala.
Anaitwaje?
Chitoholi. Ndio kwao.
Ni kweli watu wanakula panya, ni kweli? Au watu wa zamani?
Hayo mambo bwana alikuwepo kusema ukweli. Yaani mambo ya panya panya alikuwepo, lakini sasa hivi mimi hamna.
Kuyakuta kweli. Wewe kuyakuta.
Sijakuta. Lakini alikuwepo. Inawezekana yapo mpaka sasa hivi lakini sijajua, lakini na
We Mtwara umekaa muda mrefu sana. Yaani huko nani?
uko nani? Mimi nimezaliwa huko, nimekaa sana huko. Yaani mimi bwana korosho nimelima sana.
Kwa hiyo korosho umelima sana. Mashamba mnayo?
Sana. Babangu mimi ni mkulima wa hizo nani.
Eba mimi nakujua jina lote la Zamunda, jina lake lote. Mbona mmecheka? Anaitwa nani?
Bwana Zamunda anaitwa Rahim Kangezi Zamunda.
Rahimu
Kangezi Zamunda.
Zamunda. Timu kabla hujafika African Lyon umetokea wapi? Umetokea timu gani?
Mimi safari yangu ilianza Makongo. Makongo nikapita Yanga, Makongo Sekondari.
Makongo Sekondari.
Nikapita Yanga under 20, tulipandishwa kidogo, lakini nikaondoka nikaenda Afrika Lyon. Kwa hiyo safari yangu ndio imeanzia huko.
Toka unapoanza huko sungura unakutana nao?
Sungura baba wapo. Sungura wapo kila sehemu.
Sungura wakosi, sungura.
Sungura wakosi.
Kwa kifupi sungura ndo adui mkubwa, adui wa kwanza mkubwa wa nchi yetu kwenye mpira wetu. Mimi sichezi mpira. Mimi nasema tu. Adui wa kwanza wa mpira wa Tanzania ni sungura. Alafu mbaya la sungura we mmoja au wawili. Sungura ni wengi. Wamejaa. Kila sehemu kuna sungura. Yaani unaweza kusema ngoja nikimbie sungura hawa. Labda hawa huku kidogo.
Wana afadhali.
Kumbe unapokwenda ndio unakuta ni sungura mikubwa ile.
Ni dume ile.
Ah, sungura shida bwana. Uliwafunga Simba. Maana yake Aishi Manula sio mchezo, golikipa yule unajua. Lakini wewe ulipiga mpira mbali sana. Kwa nini kwanza uliamua ule mpira kuupiga?
Unajua ule mpira ule? Mimi ndo niliuanzisha ule, nilianzisha mashambulizi mimi.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka nafika pale, yaani mwenyewe akili yangu yote ilikuwa inasema kabisa hili sasa hivi ni goli.
Haiwezekani.
Yaani wakati toka naanzisha ile, kutoka naanzisha ile mashambulizi kwa sababu mimi ndo nilitoka nayo chini.
Toka unaanzisha mashambulizi au Ndio.
Nimeusambaza sambaza kule kwa kafika sehemu ambayo nilikuwa naitaka kwamba hapa.
Yaani ile sehemu hapo kwenyewe kabisa pale.
Nikasema hapa naweka jiwe.
Napiga.
Napiga.
Na mpira ukajaa.
Ukajaa ndo wale.
Ilikuwa goli la ngapi?
Ilikuwa goli la kwetu sisi? Ilikuwa la kwanza.
Ikawa 1-1, sio maana yake.
Wao kwa tutangulia mbili. Kweli ndio ilikuwa goli la kwetu sisi la kwanza.
Ulijisikiaje kwa kumfunga Aishi Manula? Ulijisikiaje kuifunga Simba?
Yaani in short nilisikia vizuri, lakini kikubwa nilisikia vizuri kwa sababu unajua Aishi golikipa mkubwa. Unaona, kwa hiyo na goli la mbali, kwa hiyo nikaona hapa sasa.
Alafu goli la mbali. Awadhi, unajua sana mpira. Yaani mpira unaujua sana. Kwa nini bado upo huku huku, yani huku? Of course sio ligi kuu, ligi kuu ni ligi kuu tu, lakini uwezo wako mimi ninavyouona da, yani kama vile unahitajika kusogea mbele zaidi.
Ni kweli, lakini mimi ninavyoamini ni swala tu la muda, unajua, kwa sababu hata wewe kuna sehemu umeanzia. Kwa hiyo mimi nahisi huku ndio kwa sehemu ambako ninaanzia, na imani msimu unaofuata utakuwa sehemu fulani.
Under 23 uwanja wa Taifa pale tulishindwa kuqualify, ulikuwemo kwenye ile timu. Wewe unahisi tulichemsha wapi mpaka lile goli la dakika za mwisho kabisa tunafungwa la goli la kizembe, sijui niseme, maana sisi tusiojua mpira tunajua mpira kuliko nyinyi mnaocheza. Kwa mimi sijua, kwa mimi naijua mpira mshabiki, ile goli la kizembe, sababu goli limetokezea huku, ule mpira ulipigwa ukaenda kule, ukarudi, ukapita hapa kwenye goli hapa kwenye chaki, jamaa katoka huku kamalizia. Wewe unahisi kwa nini mpaka ikatokea ile experience ikatokea vile kwamba
Yaani kitu ambacho sisi kimekuja kutuangusha ni ile pressure ile ya ile mechi yenyewe kwamba lazima tufanyeje, tushinde 3-0.
Tension. Tushinde.
Umeona? Kwa hiyo ni tushaona kitu fulani ambacho kimewezekana kwa sababu ile goli limefungwa kama dakika ya 90.
katika viungo wa Tanzania midfield gani ambayo wewe unamkubali sana kiasi kwamba hata ukikutana naye panachimbika pale kati?
Kwa Tanzania hapa Tanzania. Mimi bana Sure Boy. Sure Boy bana.
Matata sana.
Sure Boy bana. Sure Boy mtaalamu.
Fundi ana vitu vyake.
Che
Yaani
Yaani ni mtu
hayupo.
mjanja mjanja sana.
Che.
ambaye ana type kama ya kwangu, yani hawezi kutulia sehemu moja.
Sehemu moja. Kwa hiyo mtu anayekukaba wewe au anayemkaba Sure Boy huyo namba 6 holding midfield lazima anywe Panadol.
Kitenesi fulani.
Yaani half time unarudi nyumbani unamwaina glucose.
Kachoka sana.
Yaani huwezi, ni watu ambao hawawezi kusimama sehemu moja yani.
Kachoka sana. Yaani kama kitenesi kama ta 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 kinadunda.
Anawasumbua. Yaani bado dawa kama vile tuseme ukimwi.
Haijapatikana dawa ya Sure Boy.
Dawa ya ukimwi mpaka leo bado, dawa ya Sure Boy mpaka leo Tanzania nzima hamna.
Haijapatikana.
Anasumbua Sure Boy, anapeleka pasi anapotaka. Mnakuwa mna mazoezi extra mnayafanya mpaka mnakuwa mnazurura uwanja mzima au ni nini?
Ile kwanza type ya mtu, kama Sure Boy ni type yake na kama mimi ndo type yangu, hiyo cha kwanza. Alafu kingine lazima uwe na extra. Unajua?
Ya siri ya kimya kimya.
Lazima uwe na mazoezi ya individual.
MBV.
Bwana wewe timu gani kati ya Simba na Yanga? Ah, wewe timu yako Afrika Lyon.
Sasa utaki
Bana hamna mshabiki wa Afrika Lyon, hamna bwana.
wapo.
Hamna mshabiki.
Huyu wasia.
Mshabiki wa Awadhi huyu.
Huyu
Hakuna mshabiki wa Afrika Lyon.
Mshabiki wa Awadhi huyu.
Hamna mshabiki wa Afrika Lyon.
Wapo.
Timu kwa sababu ya Awadhi.
Wapo. Wapo.
Kwa sasa wewe sio mshabiki wa Afrika Lyon, wewe ni mshabiki wa Awadhi.
Wa Awadhi. Kwa Awadhi hata kwa hapa.
Kama huyu mshabiki sio wa muziki, huyu mshabiki wa Alikiba. Alisema kama kipindi kijaanza.
Timkiba huyo.
Huyu Alikiba.
Hujalia.
Subiri. Kwani unahisi Zamunda atakuwa timu gani?
Zamunda bwana.
Kangapi?
Yanga na Afrika.
Zamunda Afrika Lyon nafikiri kazini.
Timu gani unahisi sawa?
Wewe unahisi timu gani Zamunda?
Sio rangi hii kweli. Lakini sijui. Bana Zamunda mimi sijui bwana. Nahisi, nahisi.
Kwamba hizi.
Kama vile rangi hii labda hivi nahisi.
Ndio unahisi.
Hiki kijiwe ujue.
Rangi nyeusi bwana.
Sisi tupo kijiweni tunapiga story.
Rangi nyeusi.
Rangi nyeusi.
Yeye rangi nyeusi Africa Lion.
Wewe ni timu yake, timu gani?
Tuongee ukweli. Nchi hii kuna mshabiki wa Mtibwa, mshabiki wa JKT Tanzania. Sababu umeona kama mwana. Yeye yuko African Lyon. Lakini yuko African Lyon kuna mtu mmoja yani
Anafly anapokuwa anacheza, ana enjoy.
Awadhi. Sasa Awadhi ametoka sasa.
Kaenda maji maji.
Kaenda maji maji, unajua bwana yule maji maji.
Anaondoka naye. Sio mshabiki wake.
Ndio maana nakwambia kuna mshabiki kweli wa Mtibwa Tanzania, kuna mshabiki wa Prison Tanzania.
Hamna. Ila kuna mchezaji wa Prison, kuna mchezaji wa Majimaji, kuna mchezaji wa Njombe.
Huyu ndo kaongea vizuri, hakuna mshabiki wa Prison, JKT Tanzania, hakuna mshabiki sijui wa Mtibwa, ila wapo wachezaji wa Prison, wachezaji JKT Tanzania. Najua kwenye kipengele hiki kuna watu huko acha mambo yako, mimi kitambo.
Utakuwa naangalia.
Sio kweli. Hapa timu mbili tu. Simba twende Yanga, ila wachezaji sasa ndio kuna mchezaji wa Njombe Mji, Prison, Mbeya City.
No, wako kwenye kazi zao.
Unajua kazi kwanza.
Awazi wewe timu gani?
Mimi Afrika Lioni.
Kazini.
Yeah.
Ah, sasa sawa, ila ndio timu.
Afrika Lioni kazini.
Mimi timu yangu ni Afrika Lioni. Mimi nafanya kazi Afrika Lioni na shabiki wa Afrika Lioni vile vile. Au Ulaya.
Au katika zile njia zilizopita pita kuna timu moja uliitaja katika zile mbili. Ndio huko lini?
Hamna. Kule sijui nilipita tu kazini nako.
Kwa hiyo uko kwenye kofia ya mshikaji, sio?
Mimi Afrika Lioni.
Kwenye kofia sasa hapa timu gani? Manchester.
Ulaya uko timu gani?
La bwana, mimi mtu wa Barca. Mimi mtu wa Barcelona bwana.
Hawa hataki pressure.
Sasa nifanyeje sasa?
Mchezaji kwa sasa anayeongoza kufunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yoyote beki, kwa upande wa beki ni Sergio Ramos. Sergio Ramos ana magoli mengi kuliko beki zote duniani kwa sasa. Katika timu ya Chelsea, mchezaji anayeongoza kupigwa faini kwenye klabu yake N'Golo Kante. Sasa unaweza ukajiuliza N'Golo Kante mbona alivyo, alafu anaongoza kupigwa faini, labda anaweza kawa anachelewa kwa ajili, nafikiri kwa ajili ya ibada, sijui. Lakini maajabu ni kwamba N'Golo Kante ndio mchezaji anaongoza kupigwa faini kwenye timu ya Chelsea. Mchezaji anayeongoza kuchukua kadi nyekundu na za njano kuliko mchezaji mwingine yoyote ni huyu Sergio Ramos. Milanzi. Mechi gani unakumbuka ushawahi kukamatwa uwanjani? Yaani kila ukipiga pale umenaswa. Ukitani hivi umenasa. Mpaka unasema leo hapa shughuli ipo. Mechi gani?
Mechi ya hii hapa ya mwisho hii ambayo tumechezea Arusha.
Arusha.
Ile jamaa uwanja afu na wajomba walitushika.
Au uwanja. Katikati pale.
Unajua Simba walikuwa wametoka kupoteza mechi huko kama unakumbuka kwenye mashindano yao ya nani ya klabu bingwa.
Zile na nini?
Kwa walivyorudi kule wakawa na hasira kidogo. Kwa hiyo si unaona jinsi gani mnyama atakuwa amewaka.
Mkoa gani ambao unaweza ukaishi?
Arusha.
Nini kimekuvutia Arusha?
Arusha, Mwanza. Arusha bwana, yani sijui nikwambie, lakini ni sehemu fulani ambayo unaweza ukatulia. Unajua mimi sipendi kuzurura.
Watashika tu.
Yaani mambo ya nani ya hasira.
Yaani unapenda kukaa sehemu moja.
Yaani mimi kama hivi home hapa.
Wabaya nyinyi, ukaa sehemu moja wabaya nyinyi.
Home kama hivi, yani mimi huwezi kunikuta sehemu yoyote zaidi ya.
Kama mshikaji wangu mmoja niliwasimulia kama kipindi hakijaanza hapa. Mkewe anasema da, bora mume wako wewe anayerudi saa 8 usiku kuliko mume wangu mimi ambaye nakaa naye muda wote.
Kumbe hatari zaidi.
Na hiyo ndio mbaya hiyo.
Wanawake wa sio anataka nini?
Kwa hiyo Arusha yani sehemu fulani ambayo kidogo tunaendana ni mazingira kwamba kimya sana, naweza nikakaa sehemu tu.
Kimya sana.
Au unavuta sana bangi, basi Arusha kwa bangi.
Ah, bangi haipandi kabisa.
Wewe kile vijana unatumia?
Hamna. Situmii kilevi chochote, hamna.
Utumie chochote? Mbona watu wanasema watu msiotumia vilevi vyovyote kama bwana Kidiaba na naye kusema atumie kilevi chochote?
Labda
Wanavyosema wenyewe wadau.
Wanavyosema.
Jamaa anaanza kusema kabla wanavyosema wenyewe.
Na mambo yanayo kinachosemwa kipo, watu msiotumia kilevi chochote kidogo mnakopo mnapenda sana mpira. Ni kweli?
Mimi mpira naupenda.
Sasa.
Kubali au sio?
Mpira kweli mpira au?
Ndio hivyo kakubali tu kasema bwana
Mpira naupenda.
Mpira siko mingi.
kwamba yeye anapenda sana mpira.
Mpira naupenda sana.
Aya, kasanielewa huyu jamaa, kasanielewa.
Kafurahi.
Hiki kipindi swala gani watoto, lakini mtu mzima mwenyewe kashaelewa. Kwa hiyo bwana kakili mwenyewe kwamba mpira anaupenda.
Anapenda mpira.
Una kile vichochote.
Tukio gani ambalo alikumbuka ambalo hutolisahau refa alizingua sana hiyo siku?
Kulikuwa kuna mechi moja hiyo, sio zaidi ya mechi gani. Lakini yule refa bwana kama alikuwa anatutafutia hivi.
Ndio.
Kwa sababu ngoma imeanza tu.
Ana maelekezo tayari.
Yaani ngoma imeanza tu. Kuna jamaa mmoja timu pinzani akapiga bomba kweli. Beki wetu Roland Msonjo.
Roland Msonjo mwanangu wewe.
Ukamgonga kwenye mgongo. Yaani wakati analia ukamgonga mgongoni. Refa nikamwona kabisa anataka afunike.
Kuteka.
Umeona bwana? Kwa hiyo nilipo yaani anataka kabisa afunike yani.
Wewe uko naye karibu refa.
Lakini baadaye akafanya akakausha. Ikaja tena dakika kama mbili baadaye ukamgonga tena kwenye bega, akaona usinitanie.
Bega. Katenga.
Yale maelekezo yametimia. Refa ni binadamu tu wa kawaida. Ila tatizo la nchi yetu sisi Tanzania kukosea, wakosea wazungu, ukosee nje tu ya Tanzania. Ukikosea Tanzania ni nyota 150 nyota 01 reli.
Hatari. Ndeli.
Hata mchezaji yani mfano yani huyu bwana Awadhi akikosea mechi na Stand nini haina shida.
Sema.
Yanga na African Lyon au Simba na African Lyon. Anakubutua mpira kaumenya umeingia golini kwake.
Au kampa mtu.
Nyota 150, nyota 150.
Kachukua hela.
Haina mjadala. Tena kuna mtu anaanza na mishipa shingo inamtoka, anasema sikiliza.
Nyota 150.
Yule mdogo anakasa nene.
Huyu kachukua mzigo huyu.
Ya.
Mimi namjua vizuri. Na sio na kutoa hela hiyo kwenye kibanda cha pesa. Mimi nipo.
Shahidi kabisa kishapatikana tena.
Na mishipa inamtoka anakwambia nchi pekee duniani ambayo hakuna makosa ya kibinadamu ni Tanzania. Sawa eh? Nazungumzia wewe. Sasa sisi hapa tupo tu kwenye makosa ya kibinadamu.
Sisi wa Tanzania ndio watu ambao tunaongoza kwa matokeo yetu, yani sisi. Yaani kabla hata kitu chenyewe hakijatokea tayari tunakuwa tuna matokeo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama akiteleza kibinadamu.
Mimi nahisi refa anakimbia sana uwanjani kuliko mchezaji eh? Sasa usianakiwa kwenye mpira naye awepo karibu na mpira, sio maana yake?
Kila tukio
Kwa hiyo kukimbia dakika 90 jamani.
nyingi sana, nyingi sana.
Eh? Na kila filimbi anatakiwa
Awepo kwenye tukio
Ulize pumzi.
Kwa hiyo sometimes anakuwa ana delay. Kwa hiyo akidelay tu nyota 150 nyota. Kwenye timu ya African Lyon nani kama yupo mnakuwa mko board?
Jabiri Azizi. Jabiri Azizi ndio miosho miosho. Jabiri bwana na stori za uongo. Acha.
Hatari. Ah bwana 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 bwana.
Jabiri.
Jabiri.
Ai ai ai.
Jabiri ana stori za huyu akasema yuko sahihi. Jabiri ni mizinguo kishenzi.
Ah, Jabiri acha.
Yaani kishenzi ana stori za fulani za mizinguo hivi.
Utani utani.
Kwa hiyo mtu ambaye mizinguo ni Jabiri.
Jabiri bwana, Jabiri miosho miosho, mizinguo sa muongo, yani stori zake za uongo uongo. Kwa anaweza hata akainaili. Yaani msimkombezi mkajikuta mko Morogoro kwa stori zake.
Za uongo uongo. Baba wawili. Baba wawili unatisha kwa stori za uongo uongo. Mwenye nilikutana naye Mwanza ile mechi mlokufa na Yanga. Mimi mwanangu Jabiri sana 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 sana. Nilikutana naye Mwanza. Sasa nikamwambia vipi mwanangu, nikamwambia da huko kufungwa rafiki yangu tushazoea sasa. Sababu gani? Mimi na mwanangu mmoja bwana wa kike bwana anaangalia sana mpira. Kwa hiyo sasa stori za Jabiri za uongo sasa.
Mwanae. Sasa.
Hadi mwanae anajua kwamba
Mwanangu mimi wa kike anajua anasema sana mpira. Sasa ndio tumefululiza sana kufungwa. Sasa siku moja narudi zangu nyumbani hivi pa narudi pa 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 nafika nyumbani, alafu dogo ananiuliza, baba na leo mmefungwa. Alafu mimi ndo naingia mbegi mbegi yangu da anaambia dori nikijisikia yani no kishenzi yani alafu mtoto wa kike dogo.
Sikia aibu.
Akana leo tena tumekufa sana na Yanga goli mbili. Alafu tunaudele. Lazima mwanangu ujue aniulizege yani.
Unaweza usirudi home.
Mwenyewe ashakunambiaga ana mtoto wake, huyo mtoto anamuita Stima, yani sio kwamba yani inafika time baba shikamoo.
Unaona eh? Asio kwambia.
Ah, marahaba mzima mzima. Kwa anakaa Stima, unaona zile?
Mambo.
Sasa mwanae Akimwonaga tu nani Jabiri akirudigi akitulia, anajua washachukua chuma.
Wanajua shafungwa.
Kwa hiyo anamwamkia kwanza afu anatulia.
Anamsikilizia.
Stima, kwa hiyo vipi tena na leo? Kwa hiyo mwenyewe Jabiri anamwambia, "Ah, bwana tumefungwa bwana tena leo."
Baba.
Jitahidini bwana mechi ijayo mshinde. Mwenyewe anamwambia poa basi haina noma.
Ijayo tena.
Ah, ise. Mimi naambiaga wewe Jabiri muongo sana.
Jabiri sasa mzingo na Jabiri akaagi kila ikaa sehemu. Kwa nini nadhulumiwa sana wa ndani afu wa nje wadhulumiwa?
Ah, ndio nikwambia mambo ya marefa yale kwamba yani sisi tushajiwekea hivyo kwamba Saikolojia kwamba kuna watu wanajua na wastahili kudhulumiwa na hawa
Saikolojia. Yaani mchezaji kutoka nje ya nchi tafsiri yake ni anajua kuliko huyu wa ndani.
Kuliko huyu wa ndani. Kwa hiyo yani katika mantiki hiyo udhulumati hauwezi kumkuta.
Okay, kwa hiyo kwanza tumpe huyu.
Tumpe huyu kwanza alafu huyu atafuata.
Huyu tutamalizana naye si wa nyumbani.
Huyu si Awadhi.
Huyu Awadhi.
Tutampigia dingi yake.
Huyu si Ali Azadi.
Tutampigia baba yake.
Tutampigia dingi yake tutamwambia kwamba dogo siku hizi ameanza ujeuri nini. Ushanifahamu, sisi ndio tumemchukua tumemsaidia.
Nidhamu imeshuka.
Nidhamu imeshuka.
Kuna sisi tunamkomesha.
Kisa alikuwa na ila yake.
Kwa hiyo
Bana, hii ni Soka Kijiweni, nilikuwa na midfield Awadhi hapa, midfield ambaye ninakuhakikishia kukaa tena African Lyon ni ngumu, sio kwa ajili ya maslahi, anaupiga mwingi sana. Nyinyi Mtibwa, Kagera, sijui Stendi, sijui nani, sijui nani, Yanga Afrika, Wekundu wa Msimbazi, nini, Azam, mmerogwa kama vile hamna macho, kama vile hamuoni. Shauri zenu mie tena wasifanyagi mahojiano na mtu ambaye hajui mpira, sijawahi. Mimi ni mafundi tu, kwa sababu mimi mwenyewe fundi. Sio chezaji lina kaba we.
Inalala hoi.
Kama punda we, kila sehemu uko wewe tu mwanangu. Ila huyu mwangalieni sana huyu. Sawa eh? Mkimtaka mimi namtafuta Awadhi, atawaleteni kwa huyu. Huyu anachekacheka sana. Swali langu mimi, korosho alipeleka.
Alipeleka korosho, alipeleka.
Bwana Awadhi. Bwana.